Nao ni vizuri uweze kuelezea mtoto, uambie ukifika sehemu fulani, ukiona hii kitu inastahili ufanye hivi, kwa sababu hata hizi towels za hedhi wakati wa wazazi wetu hazikukuweko.
Yes. Ni kweli kabisa. Ehe. Kabisa.
Wazazi walikuwa wanatembea na vitambaa tu ambazo walikuwa wanajaribu kuhifadhi, na iliweza kusaidia sana.
Ehe. Sana.
Na pia mzazi inahitajika uweze, mama uweze kufunza mtoto wako vile atakavyokuwa, na usimchukie, usifanye kitu chochote.
Ehe.
That is why unaona ya kwamba watoto hata wanaanza kupata mimba za utotoni bila kuelewa, kwa sababu anapoangukiwa na sehemu ya hedhi na akose mtu ambaye anaweza kumsaidia ili aweze kupata zile tawe, utapata wajanja fulani ambao watasikia wakisema ya kwamba watamsaidia, na kumbe kumsaidia ndio kuweza kuharibu maisha yake.
Kweli. Mhm.
Kwa hivyo mama huyo alifanya vizuri sana kujadiliana na watoto wake, na pia wamama wengine muache maneno ya mikanda hii.
Kabisa. Mm.
Mama vile alianza mkanda, vile alienda kukua mama mboga, hakuna siku anaongea na mtoto yake.
Yes. Kabisa.
Yeye ni kuongea na change na kufanya vitu vingine, watoto wanaendelea kuharibika.
Ni kweli.
Na hata sisi wazee pia tuna watoto wetu ambao ni vijana.
Yes. Mhm.
Ndio unaona ndoa nyingi, ndugu yangu, zimeharibika kwa sababu pia sisi tujafunza watoto wetu, hata wakati ameoa bibi atakaa staili gani, ni masaa ngapi anaweza ingia ndani ya nyumba yake na aweze kuhudumia mke wake.
Ehe. Ehe.
Ndio unaona ndoa zinaendelea kuharibika.
Kweli.
Unaona ya kwamba watoto wanazaa wakiwa wachanga, watu wanaharibu maisha yao, kwa sababu sisi wazazi wenyewe tumepotelea kwa kukunywa pombe, tumepotelea kucheza pool, tumepotelea kufanya vitu tofauti, mpaka imefika sehemu ambavyo vizazi vyetu tunapoteza.
Mm. Yes.
Lakini huyo mama ninampongeza kuweza kufanya hivyo, na kukiweko na wamama kama hawa hata waamushe kikundi, tunashukuru kwa sababu usichoke kuambia mtoto na usiambie ukijua ya kwamba ni aibu.
Kweli. Mhm. Mm.
Si anajua ulimzaa na ulipomzaa wewe unafanana na mtoto, mtoto anafanana na wewe.
Kweli. Sana.
Ni kitu gani ambacho haukielewi?
Hamna.
Roho safi kutoka Mizani.
Asante sana Roho Safi kutoka pande za Misanga pale. Msikilizaji pia ameweza kuweza kudadavua kiasi kwenye swala hili na akaweza kusema kwamba ni lazima kabisa na pia inafaa wazazi tuweze kuwazungumzia watoto wetu, pia tuweze kuambia, kwa sababu maswala haya wao wanahitajika kujua. Wewe usipomwambia mtoto wako kabisa yule ambaye ulimzaa, mama anasema kwamba nitamwambiaje mtoto wangu ndo huyu ndo kanaingia university. Sasa kwenda university, kwenda chuo kikuu kabisa, anakutisha namna gani na ni mtoto wako? Unapomwambia mambo haya, huenda atasaidika pale mbeleni. Radio Safari Kenya.
Alafu ndugu Lu,
Yes, Harriet.
unajua sasa inatakikana wazazi tunakuwa marafiki na watoto, kwa sababu unajua wakati tunalea watoto wakifika hiyo stage, na wewe mzazi unakuanga tu mchungu kwa watoto, unakuwa mkali.
Yes. Ehe.
Unajua hata mtoto kama amefikia amepata labda hiyo stage imeingia, mtoto anashinda vile anakwambia, sababu labda ataona ni makosa, nikiambia mama hii, mama atanipata.
Yes. Ni kweli.
Sasa nataka tulete uhusiano na watoto, tukiwafunza tunawafunza kwa upendo hivi hata mtoto kama imempata na anakuja anakwambia mama, kweli nimeona hivi na hivi na hivi na hivi, naambia hapo ikiwa hivi unafanya hivi unafanya hivi.
Ehe. Kabisa.
Sasa watoto tusikuwe wachungu sana kwa watoto kama wazazi.
Ni kweli.
Najaribu kuunda urafiki na watoto wetu ili tuwalee kwa njia yenye hata ile inafurahisha tu Mungu.
Kabisa, Harriet. Asante sana. Anasema kwamba wazazi tuweze kuwa na urafiki na watoto, ndio pia tukiwaambia watasikia. Radio Safari Kenya, hello.
Mambo vipi?
Ah, nipo salama sana, mtu mzito Maka Wanahosi.
Ni huyo mwenyewe.
Karibu sana jamani.
Hata nikiingia mada, unajua basi kuna baadhi ya na mtoto hata hawezi kukaa vizuri, hata tuko na mwanafunzi hapa kama seneta.
Yes. Yes. Mhm. Yes. Yes.
Hata juzi huyu mtoto amekuwa makosa na barabara, akaniuliza akasema ni na mama tuende na wewe.
Ehe. Yes.
Hata mimi nikakataa, nienda ukaswali siwezi nikajibu yako.
Yes. Eh. Yes.
Sasa kuambia mama yake anaenda shuleni, kufika shuleni na mama yake hapa, huyu mtoto ni kueleza makosa yake jamani,
Mm. Mhm. Yes. Yes.
akaambia mama yake, "Wewe mtoto yako amalize wiki ndipo arudi."
Eh.
Hata hadi na watoto wa tabia
Ehe. Yes. Kabisa.
wako na bosi.
Asante sana Makona Hosi. Anasema na kusisitiza ile point ambayo amesema Harriet ya kwamba pia ni vizuri kuwa na mshikamano mzuri. We unaona mzazi haelewani na mtoto mpaka mtoto amefukuzwa hata shule, halafu mtoto anakimbia anatafuta mzazi mtu mwingine eti aenda amrepresent kabisa. Hata unaona hapa ni kwamba uhusiano wa mtoto na mzazi unapokuwa mbaya kabisa, hakuna vile ambavyo mtoto atazungumza, anahofia, anasema ya kwamba mimi nikisema hawatanisikia. Mara nyingi ni vizuri sana kweli, wakati ambapo baba pale nyumbani, hata kama wewe ni simba, unajua ni mkali, unajua imefanya mpaka unapata kwamba katika familia nyingi unapata kwamba watoto wamewekea hata wazazi majina, unaona kama ni mkali. Nafikiri hapo wakati fulani tulikuwa na sijui mbona wanatumia majina ya watu fulani, unapata wanasema wanamuita fulani. Nafikiri kuna majina tu unayajua. Ukipata mtu mwenye ni mkali anafananishwa na mtu ambaye alikuwa mkali mahali fulani. Sasa unaona watoto wanasema fulani ameingia, fulani ameingia, na ni baba ama ni mama, kwa sababu wanahofia yaani ni mtu ambaye ni mkali sana, hasikizi. Sasa msikilizaji, wakati ambapo wewe unakuwa na mvutano na watoto wako, hakika hata uweze kuwa ni jambo gani lile ambalo linawasumbua mtoto wako labda mvulana yule ndo ameingia katika ile adolescent stage, anahitaji kuzungumza pamoja nawe, lakini kwa sababu baba ni mkali, mama hawezi kubali kumwelewa, mtoto anasema kwamba wacha tu nikae nayo. Sasa utapata anapata advice kutoka kwa wenzake pale shuleni. Ndo labda tu anaingia form 1, ndo anaingia form 2, anakutana na form 4, wanamwambia we bwana, hapa wewe sisi tunajua mahali. Utasikia mtoto wako ameingia katika vitu ambavyo havipendezi. Sasa msikilizaji, pia wewe unaulizwa ya kwamba ni vizuri, kwa sababu wewe ndo mzazi, wewe ambaye unafuatilia, wewe ndo mzazi ambaye unahitaji kuzungumza na watoto. Je, ni vizuri kama mama, kama baba, kama mjomba, kama babu, kama wewe mlezi, sasa niseme vile, kuzungumza na watoto wako na kuambia mapema kabla hawajabalehe, kuanza kuambia mtoto wangu hiki ni hivi, hii inafanywa hivi. Unajua mtoto anashangaa tu, anaona ikifika wakati fulani kama ndo wale wakubwa wanakwenda hivi. Unajua kuna siku fulani, msikilizaji na yule ambaye pia anafuatizia, sisi tukiwa wadogo tulikuwa tunawasumbua wazazi wetu, tulikuwa tunauliza, unapata pale mama amekaa pale, halafu unamuuliza mama, na huyu mtoto ametoka wapi? Japo tulikuwa tunaambiwa ya kwamba oh, mtoto alitoka kwenye ndege, alitoka kutokea Marekani, ndege ikakuja ikatua, mtoto akatolewa. Unajua, kwa sababu ya ujinga wetu, oh, ni werevu wetu wakati ule tulikuwa tunaelewa na tunabaki nayo. Hata nakumbuka sana vizuri, ukiuliza wazazi wetu, hatukuwafuatilia na kuambia mbona kabisa anatokaje kwa ndege. Lakini sasa hivi wewe msikilizaji na wewe ambaye anafuatizia katika watu ambao wanafundisha masuala na masomo ya kifamilia, mwambie mtoto wako ya kwamba mtoto ambaye amezaliwa leo, unajua ni kale katoto ambao kanakuuliza kako na miaka 4 pale, kako na miaka 5, kameona pia mami amejifungua mtoto mwingine amemleta. Alafu unaambia mtoto ya kwamba huyu mtoto, na kwanza ni mtoto msichana, unamwambia mtoto alikuja na ndege. Kwanza atakuuliza aje ndege inazaa mama? Utajibu namna gani mtoto huyu? Kwa hivyo ndio unapata kwamba huyu mzazi aliona vizuri ya kwamba aanze kuwafundisha watoto wake mapema kuliko aache watoto wake wakwende pale waambiwe maneno, waambiwe mtoto anazaliwa hivi, mtoto anatoka hapa, hivi ndio inafanyika, ndo mtoto apatikane. Kwa hivyo badala ya kungoja vile, huyu mama akaanza kuambia watoto wake, anawaambia mtoto wangu, hivi ndivyo inakuwa, hivi ndivyo itakuwa, na hivi ndio inakaa. Kwa hivyo wewe jichunge, soma kwanza, maliza kwanza, haya maneno bado yapo. Je, ni vizuri? Kwa sababu mama huyo anauliza na pia anahitaji kuweza kuzungumziwa. Wengi wanamkosoa, wanasema alikosa, alifanya vibaya kuambia watoto ambao ni wadogo, kuwapa haya hii siri mapema, lakini hawamsumbui kwa sababu walisikia. Je, msikilizaji, pia Wewe unaungana pamoja nami kusema kwamba ni vizuri kama familia, kama baba, kama mama kuambia watoto wako mapema, unaanza kuambia hata kama ndo miaka iko inaendaenda, lakini hivi ndo itaanza kukua. Ukiona imeanza kukua hivi mtoto wangu, jua hivi uko unakuwa namna hii. Ni vizuri kuambia mapema. 01 1000 53 26, 07 8000 53 26. Wakati ambapo tuna balehe, wakati ambapo watoto wanakuwa, huyu mama ametoa malalamishi. Anasema kweli kabisa nimewasaidia watoto wangu, lakini bado kuna wengine ambao wanasema sikufanya vizuri. Kwa hivyo je, swali kwa msikilizaji, wewe unaona ya kwamba ni vizuri kuambia watoto wetu wangali wadogo wajue mambo haya kushinda tungoje ulimwengu iwajulishe? Radio Safari Kenya.
Yes, ni.
Yes, Harriet.
Halafu sasa Nick, unajua siku hizi watoto waliisha Kenya kitambo ama sijui ni dunia mzima.
Ehe.
Wewe ukitembea alafu wakati ndege inapita huku juu unasikia kelele ile watu walipiganga kitambo ati watoto wanashangilia ndege zimeleta mtoto sijui ilete sijui fanya aje.
Ehe.
Hiyo kelele siku hizi hakuna, sasa hata watoto wanaelewa tu hii maneno.
Ehe.
Sasa hata ukisema wako usimpee mafunzo usimwambie, hapo kweli uko unapoteza tu.
Ni kweli.
Sasa watoto tunawajieleza tu kwa uzuri, kwa upendo na wanaelewa. Unajua sasa hiyo bado ndio CBC.
Kabisa.
Unaona tunaweza tu mtoto unamueleza na anashika na anashika na anajua tu mama aliniambia hivi na hivi ni mbaya.
Ni kweli.
Hata wakati mwalimu anajaribu kufunza mtoto anasikia anasema hata mama kumbe anajua aliniambia hapo hivi na hivi na mwalimu ndio tena akasema.
Kabisa.
Kwa sababu unaona subject za sasa hata yaani hata mwalimu akifunza huwa anafungua tu maneno sasa hivi watu wanapitia mambo kando kando.
Ni kweli.
Kwa sababu hata elimu ya sahii wanafungulia tu watoto ili watoto wajue mazuri na mabaya, watoto sahii wanaelewa.
Ni hivyo. Na unajua Harriet, umesema ndege ukanikumbusha. Unajua mimi niliona ndege kitambo akipaa juu, sijui ilikuwa ni mwaka gani, sijawaona, lakini kitambo yetu walikuwa wengi.
Alafu hiyo kelele ilikuwanga tu area mzima tu watu wanashangilia. Siku hizi vitu kama hiyo hakuna.
Hakuna. Sasa ukimdanganya mtoto ya kwamba eti mwenzako ametoka kwa ndege ndo amekuja, atakuuliza ametoka ndege kabisa inatoaje mtoto? Kwanza utaulizwa na aliangukia wapi?
Sasa mtoto atakuuliza maswali na hapo utashindwa kujibu.
Ni kweli.
Hapa hata tueleze tu watoto ukweli, lakini sasa tunawapeleka kwa viwango.
Ehe.
Usiwaeleze tu mambo yote, wafungulia hadi penye wajafikia.
Kabisa, unaenda naye akikuwa unamwambia step moja moja.
Unaenda nayo kwa viwango kwa viwango.
Kabisa. Asante sana, huyo ni Harriet kabisa. Pia nami pembezoni, mama mshauri pia amewasili, lazima aseme hii maneno bwana, tushauri kidogo. Nelly Chebet, iko hapa maneno, lakini kabla nikuje kwako, Radio Safari Kenya.
Yeah.
Ai, karibu sana mfalme. Tupo ndani bwana, tunazungumza hii maswala hii. Hii maneno hii.
Hii maneno hii.
Kabisa kabisa, mama ameambia watoto wake mapema, anaambia we mvulana inakuanga hivi, anaambia msichana we inakuwa hivi, ukikua hivi unakuwa hivi. Sasa watu wanamwambia wewe usiwaambie. Sasa anauliza kabisa, ni vizuri kuambia watoto wako mapema wajue hii maneno ama tungoje ngoje?
Lakini unangoja kwanza anakomaa kidogo, lakini kama ni mdogo unajua obvious kama experience kwa mfano unapatanga mtoto wako mdogo anakuambia ati, hey, na mama tutapataje mtoto? Sasa unajua hapo unasikia anadanganya ati hey, naenda kumnunua huko. Lakini ambapo amekomaa, unamuelezea tu venye iko.
Yes. Na unajua King Georges ukisema kwamba akome, unajua siku hizi watoto wanaangalia movie sana. Nilikuwa naangalia siku hizi kuna kipindi fulani kwenye runinga. Sasa ikifika saa 1, mimi sijui ni gani, lakini ikifika saa 1:30 watoto wote wako hapo. Sasa unapata hata wanajua vitu mingi kushinda mzazi. Sasa we ukisema auambii ati oh, sijui mtoto nitamwambia kama ako form 1 na anajua kumbe mtoto wa anazaliwa na anatokea wapi. Sasa huyu mtoto we ukingoja akue kabisa, utaweza kumwambia akusikie?
Alafu unajua sasa wamechanuka sana. Yaani tuseme wanajielewa vitu mingi sana by the way, wanaelewa vitu mingi yenye wanafanya.
Kabisa.
Sasa hata ukimficha, yaani inakuwa tu ngumu. Sasa inabidi unamuelezea tu kwa utaratibu.
Ehe.
Ya, kitu kama hiyo.
Asante sana King Georges. Anasema unaeleza kwa utaratibu, mtoto huyu atajua. Karibu sana dada yangu Nelly Chebet. Hujambo?
Sijambo.
Nimekukosa sana bwana.
Ndio huyo mimi nimeshuka shuka.
Mimi pia ndo huyu nimeingia.
Mimi nimekuja kwanza kukutandika.
Nilikuwa naambiwa na roho safi asubuhi ya kwamba mimi naye nimepotea sana, sikuangi hapa. Sasa ndio nikamwambia Ilikuwa tu ni neema leo.
Eh, ah. Mungu amecheza kaa yeye.
Nikapatikana leo hapa.
Na Mama Chebet jana aliniambia kitu.
Alisema kitu.
Alikupea kitu niletee. Mama Chebet ndio huyu ako hapa. Sijui kama una
Alisema asubuhi,
Mama Chebet alisema kuna vitu fulani alikupatia uniletee.
alisema asubuhi kuna huyo kuku mwenye alikuwa tumule.
Mhm.
Siku hizi unaona jana ulisikia kuku yeyote akiwika kweli?
Hapana, sio kuku.
Sasa huyo ndo alikuwa amesema sana. Kwanza
Hapana, sio kuku.
o salamu.
Sio salamu. Alisema inaitwa nabori.
Ehe.
Alafu kwa lugha ingine inaitwa mabondi.
Oh. Mama Chebet nimekuona.
Kwa lugha ingine ni viazi vitamu.
Nimekuona Mama Chebet. Na hakuwa amesema ni yako.
Alisema alikupatia uniletee.
Hakuongeza hilo jambo.
Aha, sawa, tutaongea nyuma ya tent. Sasa
Nilisikia tu akisema enda nayo.
ah, asante sana, mimi nashukuru.
Karibu sana.
Mungu amesaidia nimefika salama.
Kabisa.
Aha.
Sasa ndo hii maneno.
Eh,
Mama ameshauri watoto wake, anawaambia mapema.
eh.
Anawaambia mtoto wangu, wewe ukifika hii adolescent stage, kama ni msichana inakuwa hivi, anaambia kabisa. Anaambia wavulana pia, ukifika ukianza kuona hii usiwe na wasiwasi, ufikiria kwamba nini, anawaambia.
Mm, mm,
Sasa unajua wakati anawaeleza, kuna baadhi ya wenye walikuwa wanasikiza, anaambia watoto, wanaanza kusema huyu mama anafunza watoto tabia mbaya, si vizuri kama watafunza hivi.
mm,
Sasa huyu mama anauliza kabisa, ni vizuri kuambia watoto wako mapema wajue, ili nao wakikaa wakiwa wanajua, ama we ungoje tu watu watoto wakue wamefika pale, labda kwa mfano kama high school, university, unaanza kumwambia unajua uko university, lakini wacha nikwambie hivi.
mm.
Ama ni vizuri kuanza mapema?
Situma ni mtoto ni wako. Mtoto licha ya kwamba anasema mtoto ni ya society, yani ya watu wote, lakini kusema ukweli, huyo mtoto akipotoka, huyo mtoto ni wako.
Ehe, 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 kwako.
Lawama itakuja kwa nani? Kwako, sana sana kwa mama.
Mhm,
Watasema huyu mama na watoto wake, wasemangi baba na watoto wake, wanasemanga mama na watoto wake.
mhm, ehe, yes,
Mi kitu yenye naweza sema hivi, hii elimu ya saizi inasaidia sana.
ehe,
Inasaidia. Unaona mtoto amefika grade 6 anajua hizi vitu zote.
yes, ehe,
So elimu, mtoto akienda shule anafunzwa, akirudi nyumbani mzazi anafaa kuongezea.
yes, yes,
Mzazi anasema ni hivi na hivi na hivi. Kwanza unahakikisha unapitia hiyo vitabu, alafu unaona walimu wajatackle wapi.
aha, Wapi kweli?
Alafu kama pia wametackle yote, we pia unaendelesha, unarudia, unasema ni hivi na hivi, unafaa kukaa hivi na hivi.
Mhm, ehe,
Ukifikisha tuseme 12 years, kitambo ilikuwa ikifika 12 years, unaona mtu amefikisha hata kama 15 17, hapo ndio mtu anaanza, kama ni msichana anaanza kupata hiyo hedhi yake, unaona.
ehe, yes, yes, mhm, ehe, kabisa, yes, eh,
Lakini kwa sasa mtoto wa 10 years, unapata hata 9 years, kulingana na lifestyle yenye tuko naye, unapata mtoto ameshaanza kupata wale wageni tunasema.
ehe, yes, kabisa, yeah,
Sasa mzazi anafaa kuanza kuprepare huyu mtoto mapema.
mapema,
Utangojea mtoto atashtuka, atashindwa ni nini inaendelea. Kuna mwingine siku moja nilikuwa naona kwa mtandao alikuwa analia, anaambia babake niko na kufa.
ehe, yes, ehe,
Unaona? So ni vizuri wazazi kuanza kuprepare watoto wao mapema, si tungoje mtoto afikishe 30 years.
mapema, ehe, ndio uanze kumwambia.
Sasa hiyo ni mbaya. Anza tu mapema, mtoto ni wako, we unajua mtoto wako, na kuna wale watoto wako active sana.
Eh, eh, ehe,
Mtoto wako na miaka 5, lakini si ati hata mtandao ama nini, Amezaliwa tu na akili yake, anakuuliza maswali mpaka unashindwa, huyu alitoka wapi?
eh, eh, eh. Anajua jua maneno.
So mi nasema hivi, licha ya kwamba kuna mambo yenye watu wanasema watoto hawafai kuambiwa mapema.
Ehe, ehe, ehe,
Hii generation ni tofauti sana. Mtoto atafika shule ataona hiyo maneno, Akiingia mtandaoni, hata kama utamnyima simu, kuna TV ata watch, kuna vitu wenye ataona.
ehe, ehe, ehe,
Sasa kwenda kumbani na hizi vitu zote, we mzazi kuwa wa kwanza.
ehe. Mhm.
Yeah.
Asante sana. Unajua tukisema we ni mshauri unakataa, si unaona?
Asijafikia hapo mti yangu.
Unapeana vizuri. Amekwisha sema Nelly Chebet, msikilizaji, kwamba ni vizuri kuanza kuambia watoto wako mapema. Yaani unajua mtoto ni wako. Sasa wewe usipomweleza kabisa unaachia nani? Unajua kuna watu Nelly wanaachia, wanasema kwamba wacha nisimwambie.
Mm.
Na unajua Kuliko kwa mfano huyu mtoto ni wangu, tuseme ni mimi ndo niko na mtoto.
Mm. Mm.
Ninapomwambia haya maneno, hata kama ni yale ambayo tuseme kwa mfano nitasema ni maneno ya ndani ndani, namwambia mtoto wangu, heri mimi nimwambie ama wale wengine wamwambie ambao hawatamsaidia?
Wewe unafaa kumwambia ndio huyu mtoto asikuja akaambiwa na mtu mwingine, atakuwa akikuona hata kama kuna kitu imemtendekea, atashindwa vile atakufesa akwambie, kwa sababu wewe hujakuwako muwazi kwake, haujaonyesha hiyo uwazi yenye unaona, yani mtoto anaweza kuambia kitu yoyote kama kitu inamkumba, kama challenge ya life, especially wasichana, unaona wasichana wanakuanga na challenge mob, anaogopa kukuambia kwa sababu wewe hujaitenga hiyo time ya kukaa naye kuongea naye.
Ehe. Yes. Mhm. Ehe. Yes.
Unasema unajua wewe ni mtoto wangu nakupenda, na kwa maisha hii na inakuanga na hii inakuanga, ukiendelea kukua kuna mambo fulani yatajitokeza hivi na hivi.
Ehe. Mm.
Ukikua kama wewe ni msichana unafaa kukaa hivi, haufai kuwa kama boys, unaona.
Ehe. Ehe.
Pia boys unawafunza, unaambia we kijana unafaa kukaa hivi na hivi, Unamulea, unaanza unasema samaki mkunje kama bado angali mbichi.
Kabisa. Angali mbichi, ni kweli kabisa.
Yeah. So ni vizuri mzazi mwenyewe akuwe kwanza yeye ndiye mtu wa kwanza kumweleza mtoto wake ama kumwambia.
Mm. Mhm.
Alafu akipatana pia na walimu, walimu wanaongezea, alafu kanisani, alafu hawa wazee, familia nini, unaona?
Mhm. Mm. Yes. Wengine waongezee. Mm.
So mtoto anaona hata atakuwa anasema na mama yangu aliniambia, akiambiwa mahali anasema mama yangu aliniambia kitu kama hii.
Hivyo sasa. Yes. Yes.
Na unajua mtoto ukimfunza kama ni mdogo, kuna vitu hawezi sahau.
Ehe. Naam. Kabisa.
Ni sawa tu na wewe Situma, kwenu kuna vitu ile ulikuwa ukiambiwa na mama yako, unaambiwa ama unaambiwa mtu fulani anakuanga hivi, hiyo kitu utaisahau hata sasa hivi vile uko hivi huwezi.
Yes. Yes. Ehe. Ehe. Si rahisi, najua tu. Eh.
So ni vizuri mzazi mwenyewe aanze, kwa sababu mtoto ni wako.
Yes. Asante.
Akikuwa mzuri ndio mtoto ni wa jamii yote.
Wa jamii. Asante sana Nelly Chebet, msikilizaji, ndo hivyo amekwisha sema yale maneno, lakini kumbuka kuungana naye ikifika saa ngapi? Saa 4 msikilizaji, saa 4 mpaka saa ngapi? Mpaka saa 7.
Saa 7 Safari Kazini.
Kipindi kizima kinaitwaje? Kabisa msikilizaji, tutakuwa tunachambua zaidi, tunachimba kazi, tutakuwa tunazungumza kabisa. Kutana naye mama Nelly Chebet yuko kabisa kuweza kukupeleka sawa sawa, lakini kumbuka wanasema kwamba hii system amekueleza, amesema hii system hii ni ya watu wajuaji bwana. Kwanza kuna mwingine alikuwa anasema hii system bwana ni ya majambazi. Hii si system rahisi tu eh. Kwa hivyo pia uweze kujua kwamba kamdo na kuwa ni system ambayo ni mbaya sana.
Mashifta.
Lazima watoto watakuwa wanataka kujua kila kitu, watakuwa wanataka kuelewa kila kitu, na pia watakuwa wanataka kufanya kila kitu, msikilizaji. Kwa hivyo ndani na kujua na kuelewa kila kitu pia waambie mapema, waeleze mapema, wafanikishe mapema pia, ili hatima yako iweze kuwa ni nzuri. Asante sana. Pia nimekuona Albert Misiko Mtacho tokea pande za Maridadi, anasema kwamba nawapata loud and clear. Anasema kazi nzuri kabisa mnayoifanya, nami nasema asante sana Albert Misiko Mtacho, wakati ambapo tunaendelea kumalizia malizia, msikilizaji.
Siemens.
Kumbuka ni Radio Safari Kenya 87.9, dakika ndo zile 54 zimesalia tu sita, lakini hapa hapa mimi naanza kuondoka msikilizaji.
Nataka vasectomy.
Kabla niondoke zaidi.
Economy. Barua kwa karani amevaa miwani aonekane handsome to my honey. Kijana anakula.